Simuhitaji, simpendi, simtaki. Hana yani unajua mwanamke ambaye hata ukimuona kuna hata mi nikiona mwanamke mwingine, hata kama nina mwanamke, kuna mwanamke anakupa uhamasisho fulani hivyo kuwa naye. Huo uhamasisho ushatokaga sababu tayari ana vipengele vingi sana nyuma. Kwa hiyo yani simuhitaji, yani hatuko hivyo tena, yani sina hizo feeling. Kashabaki kuwa tu kama mchizi kama mwanangu.
Kuna watu wanaamini kwamba uko na mtoto wa kike hapa kwa sababu imekuwa ndio replacement yake Shilole. Mama, inawezekana.
Inawezekana, lakini sio kwa huyu sasa. Umeelewa? Ehe. Inawezekana mimi nikawa na mwanamke yoyote, tukadate, tukafanyeje, umeelewa? Lakini sio kwa Rebi. Yani msimuendee Rebi hivyo straight. Kama mimi na Rebi tuna date, tunapendana, itaonekana, si ndio? Hakuna kingine. Kwa hiyo
Kuna watu wanasema kwamba Nuh Mziwanda tangia achane na Shilole basi kwenye mapenzi anateseka sana. Tunapa majibu gani hao watu?
bana, wanawake wako wengi siku hizi. Hii mama tena kama mimi ni Mziwanda. DM vipi babu? Kwa hiyo kuhusu swala la wanawake kwangu sio big deal.
Kuna watu wakitaka kurudiana na mtu wanahonga range, wanatoa vitu vya gharama vingi sana. Hivi kwako ukitaka kurudiana na mwanamke yote yule ambaye uko unampenda sana, ni kitu gani utampatia Nuh Mziwanda?
Ni pesa tu.
Pesa.
Yeah, ni mkwanja tu. Mi ninachoamini mimi, mwanamke yoyote anahitaji pesa, anahitaji matunzo, anahitaji afanyiwe vitu proper. Ndio maana mi sasa hivi huwezi kunisikia kwenye vitu vingine vya kijinga kijinga. Umeelewa? Na play part yangu kwa girlfriend wangu, kwa mwanamke wangu ambaye niko naye, na hakikisha anaenda saloon. Umeelewa? Anavaa, anapendeza, anaonekana vizuri hata nikimuona asubuhi, mchana, that's it. Kwa hiyo hayo mambo mengine ni mambo tu ambayo yapo kwenye dunia. Yeah man.
Hivi Nuh Mziwanda umetokea Konde Gang wanakuhitaji, WCB wanakuhitaji, Kings Music wanakuhitaji. Ni lebo gani ambayo unaweza ukajiunga nao ukasema ngoja nifanye nao kazi hawa watu?
Napenda lebo zote, nampenda Diamond, nampenda Ali, nampenda Harmonize. Zote ni movement ambazo wao kama vijana wanaamua kwa ajili ya kupeleka wasanii sehemu fulani, umeelewa? Kwa hiyo hata kama mimi kusema eti niwe sijui Konde Gang, sijui niwe kwa Ali au niwe kwa nani, sifanyi kwa ajili ya hivyo vitu. Mimi nafanya kwa ajili tu ya kitu kiweze kwenda, au wao pia waone kabisa kuna jambo linabidi kwenda. Kwa hiyo mimi sina timu yoyote, sina kitu chochote ambacho unaweza kusema kwa mashabiki waone ni kitu cha tofauti kwa ajili ya kupeleka mziki wangu au kupeleka. Yani mimi nawapenda wote. Yani nawapenda wote na wanajua, umeelewa? Sababu wote ni watoto wa Kiswahili. Ali mtoto wa Kiswahili, mtoto wa Kariakoo. Umeelewa? Diamond sawa, sijakuwa naye sana, umeelewa? Lakini pia Harmonize pia najua ni mtu ambaye ana fight tangu muda, umeelewa? Before ni mtu ambaye anataka kufika sehemu fulani. Kwa hiyo hata ukisema hivyo sawa, sababu ni Watanzania wenzangu, sasa siwezi kukataa asili yangu, umeelewa? Siwezi kuweka bifu ya hivyo sababu si ni binadamu. Alafu baada ya miaka 40 au 50 mbeleni kwenye umri wetu sisi, wengi wetu tutakopo hatupo duniani. Yeah.
Kweli lebo za Bongo zinawanyonya wasanii?
Kila mtu ana maono yake. Yeah man.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Na wapenda waendelee kusubscribe YouTube channel yangu Official Nuh, waangalie ngoma.